Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo nataka tupige story kuhusiana na issue ambayo bwana inamkuta mmoja kati ya vijana wenzetu bwana katika tasnia hii ya burudani bwana.
Dai bwana, hii ni habari ambayo inatoka moja kwa moja kwa Konde Gang.
Konde Gang pale, Konde Music.
Bwana, hii ni taarifa ambayo mimi nimenishangaza kuona ikisambaa mitandaoni. Na hii bwana ni taarifa ambayo imeshtua watu wengi baada ya vitu fulani kuvuja vya siri sasa.
Sana.
Vimeshtua watu wengi kweli kweli yani. Ndio.
Tumeona kwamba kulikuwa kuna hii bwana, unajua ilianza kama masiala.
Kama drama fulani hivi.
Na watu tulijua kwamba hii ni kiki bwana kwa namna moja au nyingine, lakini bwana, mwisho wa siku tumekuja kugundua kwamba hii issue ni serious.
Ndio, ndio, ndio. Hii sio kiki kaka. Yaani hii ni watu kule wamezama.
Kwenye mapenzi mazito.
Yani hapa sio kiki. Yaani ni kweli kabisa kwamba watu hawa wawili bwana wana date. Bwana Da, noma.
Sasa bwana, kitu ambacho kimesababisha kwa sababu mtu kudate kama star, kudate na mtu yoyote ule ni kitu cha kawaida tukiwa kama binadamu, lakini kitu ambacho kime catch attention kubwa sana kutokana na hili swala ni issue nzima ya IBRA ambaye anaonekana ni kijana mdogo sana kudate na mtu ambaye ana umri kama almost mara mbili yake.
Cha kawaida ndio. Ndio. Ni kweli ni mara mbili yake kwa sababu umri wa IBRA bwana ni unafahamika na umri wa MIRIAM ODEMBA unafahamika. Kama ufahamu basi mimi naenda kukuambia live kabisa hapa umri wa MIRIAM ODEMBA na umri wa IBRA.
Ndio. Ndio.
Cha msingi tu tuwe wote mwanzo mwisho. Lakini sasa ni kwamba IBRA bwana ni kweli ni mdogo kwa MIRIAM ODEMBA. Lakini wanakuambia kwamba mapenzi hayaangalii umri.
Angalie umri.
Kwa hiyo kijana kapenda bwana.
Na juzi hapa bwana Miriam ameingia Tanzania na tumeona bwana IBRA ameenda pale na mabodyguard wake na timu nzima ambayo inamsupport kwenda kumpokea MIRIAM ODEMBA.
Ndio. Ndio.
Na Miriam bwana ameappreciate, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuposti picha akasema kwamba kwa mvua hii inayoendelea da mimi aku na kumbatiwa tu na hakuna show mbovu yani.
Ndio.
So I'm right to choose you baby love. Hapa akasema kwamba I believe in love always.
Da, maneno mazito, maneno ni mazito haya.
Kaandika ujumbe huu. Bwana, mtu kama huyu bwana, Miriam mwenyewe ameamua aonyeshe tu kwamba anadondoka yupo katika penzi zito na IBRA.
Ndio, yani wanakuambia kwamba kwa stage aliyofikia dada hapa, MIRIAM ODEMBA ni zaidi shahidi kwamba sio kiki. Sababu huwezi kuandika maneno kama haya, afu iwe ni kiki, sio kweli.
Na kuna posti nyingine katika Insta story yake ameandika pale, kaposti kuna picha ya kwake yeye na IBRA, alafu kaandika pale mume wake anampenda.
Bwana we, mume wake anampenda.
Anampenda.
Kwa hiyo ina maana IBRA ataka kuoa sasa.
Of course, naona yani ukiona hivyo ujue kwamba watu wako serious.
Wako serious, ni kweli kabisa yani.
Wako serious katika mapenzi yao bwana.
Sasa da kitu ambacho kinanishangaza mimi sasa umri.
Umri ndo kama wanavyosema kwamba umri ni namba.
Umri bwana ni
Umri ni namba na wala haijalishi kwa upande mmoja au mwingine. Wawili hao wakishapendana bwana, hakuna mtu ambaye anaweza kukaa katikati yao.
Ndio da sasa umri bwana ni mkubwa, alafu sasa ukizingatia kwamba IBRA bado ni kijana mdogo sana.
Mdogo sana IBRA.
Yaani IBRA anaingia mara mbili kwa Odemba. Alafu kingine sasa IBRA basi atafuta mtoto mwenzie.
Watoto wanasumbua. Watoto wanasumbua mahitaji mengi, alafu watoto wa kike siku hizi wana mahitaji mengi tofauti na hawa watu ambao watu wazima wanakuwa tayari wameshajijenga, wana maisha yao, wana pesa, wametulia, hawana haja tena ya kurukaruka, washaruka sana huko zamani.
Jamani. Watu wazima ndio. Ndio. Ndio.
So IBRA bwana ametafuta sehemu ambayo anaweza akatulia, akapoa, akafocus na mambo yake. Kaona pale ndipo sehemu sahihi bwana, uwezo ukamlaumu bwana.
Ndio. Au ndo desturi ya Konde Gang.
Tunaona hata Harmonize pia kudate na Kajala, pia watu wamekuwa wakisema kwamba Kajala ana umri mkubwa sana kwa Harmonize.
Ni kweli Kajala na umri mkubwa. Labda sasa hii ni desturi yao kwamba Konde Gang inabidi watafute watu ambao wamewazidi umri. Kwa sababu ili kuepuka zile gharama za hapa na pale za watoto hawa.
Inawezekana.
Si unajua wanasumbua sumbua vitu Ndio, ndio.
Watoto wa kike wadogo wadogo hawa wasumbufu. Maslay queen.
Labda huenda ikawa hivyo, tunahisi lakini hatusemi kama ni kweli lakini tunahisi.
Ni kweli, ni kweli ndio.
Ndio.
So hebu tucheki hapo nini kimetokea hapo.
Sasa kuna ujumbe hapa kwenye peji moja, wameweza kuandika ujumbe ni mzito sana. Bwana, huu ni ujumbe naweza kukusomea hapa moja kwa moja na uweze kuelewa. Bwana, iko hivi.
MIRIAM ODEMBA atua Bongo kutokea Parisi, Ufaransa, ili kuona lazizi wake Ibra.
Ibra hapo anazungumziwa.
Ndio. Sasa bwana, kuna mtu hapa anaitwa Lazus Laza. Anasema kwamba wakati MIRIAM ODEMBA anakuwa Miss Tanzania mwaka 1997.
1997.
97 alikuwa Miss Tanzania, kumbuka lakini hiyo.
Iseme bado mdogo kabisa, hata sijielewi hapo.
Ndio. Na Kahibla ndo kwanza kapo tumboni akaelewi.
Ibra hajazaliwa bwana.
Akaelewi chochote.
Na mamisi tunajua kwamba ni umri wa miaka 21 ndio unaweza kugombea umisi.
Unaanza kugombea umisi miaka 21. Sasa 97 alikuwa na miaka 21.
Sifuri. Huyu 21 Odemba, Ibra bado yuko kwenye karama.
Kwa Odemba, Ibra bado hajazaliwa. Leo hii unaenda kushuhudia uvungu wa mtu mzima live bila chenga. Maisha yanaenda kasi sana kaka. Bwana huyu ni jamaa anaitwa Lazarus Laza.
Hiyo ni kweli. Kitu ambacho amezungumza hapo bwana mdau ni kitu cha kweli kabisa. Yaani hii ni issue ambayo inaonyesha kwamba ni fact. Bwana.
Ndio.
Hiyo ni fact kabisa kwamba kitu ambacho kimehappen hapo ni ukweli kabisa kwamba MIRIAM ODEMBA bwana ni mkubwa mno kwa kijana Ibra.
Ndio, labda tufichue siri hapa tukwambie kwa hiyo iwe kama faida na uweze kuelewa jambo kwa undani zaidi. Ni kwamba MIRIAM ODEMBA ana miaka 40. Hii ni siri na kufichulia uweze kusikia na wewe na uweze kufahamu. Na Ibra ana miaka 23.
Hatari hiyo. Aise, hata kwangu mimi bado mdogo sana huyu kijana.
Sasa Odemba miaka 40, Ibra 23.
23.
Kwa utagundua hapo difference ni miaka 17.
Bwana, umri wa mtu huo.
Kwa hapa MIRIAM ODEMBA anaweza akamzata Ibra.
Of course, angewahi angezaa kwa umri huo wa kipindi anagombea umisi, of course.
Ndio. Angemzaa. Angezaa.
Kwa mtoto wa kike anaweza kazaa.
Ndio. Leo hii bwana MIRIAM ODEMBA anamwahi Ibra, anasema baridi kali. Mvua da.
Sema ni kawaida. Tunaona kuna vijana kibao hata hapa hapa Tanzania bwana wameshaoa watu ambao wamewazidi umri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ma celebrity hawa sio kitu kibaya pia. Yote ni heri, lakini japokuwa huko mitandaoni watu hawaelewi hili swala, wamekuwa wakicharuka kweli kweli, na kama ulivyoona hapo kuna mdau amekuja na documentary kabisa kuhusiana na umri wa hawa watu wawili ambao sasa hivi wana date huko mitandaoni kila saa habari zimesambaa.
Ndio. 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 Na juzi bwana, Ibra aliweza kumpokea MIRIAM ODEMBA pale airport, alikuwa na furaha kubwa mno. Yaani Ibra alikuwa na furaha ambayo sioelezeka. Yaani kama yupo na mabodyguard na maua juu, lakini vile vile hapo mwana Odemba bwana acha mkumbatie. Yaani mabusu ya kutosha, yani mahagi ya kutosha, inaonyesha wazi kabisa kwamba watu hao walikuwa wamemisiana kinoma noma.
Sana.
Na sijui ule usiku ulikuwaje.
Sasa hapo hiyo watakuwa wanafahamu wenyewe.
Ndio.
Maana hata mabodyguard wenyewe hawezi wakawa na hiyo habari.
Yaani mambo ni moto na mvua haka basi hatari tupo. Yaani bwana ndo kama hivyo bwana, mambo ni mengi kweli, lakini Ibra na MIRIAM ODEMBA ndo wameshazama, hawaelewi, hawasikii, wala huwezi kuwashauri chochote kuhusu mapenzi lao hilo hapo.
Ndio.
Ndio.
Kwa wadau nao pia wanaweza kuweka maoni yao kuhusiana na penzi ambalo lipo kati ya Ibra na MIRIAM ODEMBA.
Bwana, hilo ni la msingi sana kuweka maoni yako kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.